Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge na mwenyekiti wa kamati ya Bunge Grand Bonanza mwaka 2023, wanakamati wa maandalizi ya Bunge Grand Bonanza, ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutukutanisha leo katika hafla hii fupi ya makabidhiano ya vifaa vya michezo kwa ajili ya Bunge Grand Bonanza mwaka 2023. Lakini nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson pamoja na kamati hii iliyoko mbele yetu kwa kutupa heshima kubwa benki ya CRDB kuwa wadhamini wakubwa wa Bunge Grand Bonanza la mwaka 2023. Hii ni heshima kubwa sana kwetu na tunasema hivi, Jumamosi tutawashangaza. Vile vile niwashukuru sana wanahabari mlioko hapa na wale ambao watajiunga na sisi. Tunaomba sana mkawaambie wananchi wa Dodoma kwamba kuna jambo kubwa linakuja Jumamosi. Hili ni jambo letu sisi wote, tuje tuwape heshima kubwa viongozi wetu ambao wao wanatuonyesha mfano na umuhimu wa kufanya shughuli za michezo. Pamoja na shughuli nyingi walizonazo za kazi yao ya bunge, lakini wanachukua muda wa kufanya mazoezi, kutangaza michezo, na leo tunaona wametengeneza jambo lao kubwa ambalo ni Bunge Grand Bonanza mwaka 2023 litakaokuwa na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tuje tuwashangilie viongozi wetu na tuwape hamasa kwamba kweli viongozi wetu wanafanya jambo ambalo na sisi tunalifurahia. Sasa kwa benki ya CRDB sisi ni wadau wakubwa sana wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Kama mnavyofahamu, tunaendesha marathon kubwa sana katika nchi yetu inaitwa CRDB Bank Marathon, ambayo makusanyo yake yanayopatikana yanatumika katika kusaidia eneo la afya. Na mwaka huu pia tutafanya tarehe 13 mwezi wa 8 pale Dar es Salaam, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Lakini mbali ya hivyo tunafanya mashindano kwa ajili ya vijana ya CRDB Bank Taifa Cup. Haya ni mashindano ya mpira wa kikapu ambapo vijana mbalimbali kupitia fursa hii wanapata scholarship, lakini pia wanasaidiwa kupata ajira mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia. Hatuishii tu hapo. Kule Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar jezi zake zote mwaka huu tumewatengenezea, tutakuja kuzilaunch, mtakuja kuziona, ni za kipekee na ni babu kubwa. Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa Sanga kwamba jambo hili tumelianza sasa hivi, ilikuwa short notice. Mwakani ataona kile tulichokifanya Zanzibar, atafurahi zaidi. Na mbali ya kutoa jezi mbalimbali, lakini pia kwa timu zetu kubwa za kitaifa na zenyewe huwa tunazifanyia shughuli yao. Ile siku ya mwananchi huwa tunaisponsor, lakini pia Simba Day huwa tunazisponsor. Hii inaonyesha jinsi ambavyo benki yetu inathamini sana michezo. Leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhiana vifaa mbalimbali. Mtaona kuna mipira mbele yetu, kuna tracksuit, kuna kofia na kuna vifaa mbalimbali ambavyo vitakuwepo. Vifaa hivi vyote kwa ujumla yake vina thamani ya shilingi milioni 101. Na vifaa hivi vimetolewa, japokuwa mimi nimekaa hapa kwa kuwa ni mkuu wa idara ambayo inashughulika na shughuli za jamii, lakini vifaa hivi vimetolewa kutoka idara zetu za biashara, na hapa ninao viongozi wawili ambao nimeongozana nao, wamekuja kuhakikisha mheshimiwa kwamba na wakabidhi kushirikiana na bunge letu tukufu katika shughuli zake mbalimbali. Mbali ya kufanya biashara, na hii pia tunaichukulia kwamba ni sehemu yetu katika kuchangia ustawi wa jamii yetu. Wanasema ukijenga afya ndio mtaji mkubwa kuliko mtaji mwingine wowote. Mheshimiwa, kwa Heshima kubwa ninaomba nikukabidhi vifaa hivi.
Mabonanza manne kwa mwaka, lakini kwenye main, kwa maana ya Bunge Grand Bonanza kwa miaka 3 mfululizo kuanzia mwaka huu itakuwa sponsored na benki ya CRDB. Kwa hiyo kuna mabonanza mengine watakuwepo wadau wengine ambao tutakuja kuwaambia baadaye, lakini kwa hii ambayo ni Grand itakuwa inafanyika katikati ya bunge la budget, mwishoni wa bunge la budget kama sasa, kwa miaka 3 mfululizo tumeingia, tuko kuna makubaliano na CRDB, wao ndio watakaofanya shughuli hii. Kwa hiyo ukubwa huu mtaendelea kuona katika miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.